Habari za wakati huu mwanamichezo na mwanafamilia wa 25 Media, ni kukaribishe katika stori za kimichezo kutokea hapa. Jina langu ni 255 Kenny. Sasa kwa kuanza, tunaanza na taarifa ambayo imekuwa gumzo kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, ni kuhusiana na nyota wawili wa Young Africans Sports Club. Hapa namzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Inafahamika kipindi cha usajili la dirisha dogo tayari kipo karibu na nyota hawa wawili Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula bado wamegoma kusaini kandarasi ya kuendelea kuwatumikia mabingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League kwa sasa Young Africans. Kwa upande wa Pacome, taarifa za awali zilieleza kuwa yeye anahitaji kuboreshewa kwenye baadhi ya maeneo hasa katika eneo la kimkataba, huku taarifa zikisema kuwa Pacome anachohitaji yeye ni kuweza kuongezewa mshahara ambao hufikia asilimia 70 ya ule ambao akiwa analipwa, ikiwa na maana anahitaji shilingi milioni 40 za Kitanzania. Na taarifa nyingine zikaeleza kuwa Pacome mpaka hivi sasa hajasaini mkataba na Young Africans licha ya meneja wake Zambro kuwasili nchini Tanzania na kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulipigwa Zanzibar na yalifanyika mazungumzo ambayo hayakufikia mwafaka. Kwa upande wa Yao Kouassi Attohoula, yeye inaelezwa kuwa amegoma kabisa kusaini mkataba mpya kutokana na kile ambacho kimeelezwa ana mpango wa kuondoka katika klabu hii kutokana na kupata ofa mbalimbali kutokea katika vilabu vya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini Yao inaelezwa ameweka sharti moja, endapo kama ataboreshewa maslahi zaidi na baadhi ya vitu ambavyo havikuwekwa wazi anavyovihitaji ikiwemo nyumba ya kuishi, magari pamoja na mshahara mnono. Kupitia kwa taarifa hiyo, meneja wa wachezaji hao wawili Zambro, tulijaribu kufuatilia mawasiliano yake lakini hatukuweza kufanikiwa kuweza kufahamu undani wa swala hili, na nikujuze na nikufahamishe endapo tutapata taarifa yote kutokea kwa meneja huyo, tutakuletea na tutakufahamisha nini hasa ambacho kinaendelea. Endelea kusalia nasi, ni 25 Media, mimi ni Kenny.